Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo tunazungumzia tena tiba hii nyingine ama faida ya huu mmea ambao unaozungumzia hapa. Mmea huu leo unaozungumzia hapa, nazungumzia mmea ambao unaitwa mchicha. Mchicha ni chakula, mchicha ni mboga, lakini leo tunaozungumzia faida ya matibabu wa magonjwa. Mchicha kila mmoja hana ufahamu, ndio huu ambao tunauonesha hapa au unauonesha hapa. Huu ni mchicha. Mchicha kama tunavyozungumzia ni chakula na ni mboga, lakini leo tutazungumzia mchicha unatibu magonjwa gani? Mchicha unatibu magonjwa ya tezi la shingo, yani goila. Mchicha pia unasafisha njia ya mkojo. Mchicha huu huu unatibu homa. Mchicha huu huu unatibu kusafisha damu. Mchicha huu huu pia unaongeza damu. Mchicha huu huu pia unatibu figo. Mchicha huu huu unatibu minyoo. Mchicha huu huu pia una mafaida au unatibu magonjwa mengi ambayo nisoyataja, lakini mchicha huu unatibu magonjwa kama hayo niliyoyataja hapa. Na leo nimeamua kuelezea magonjwa machache yanayotibiwa na mchicha huu. Nifuatilie, ni like ili ujue faida zaidi ya mchicha huu na hayo magonjwa unayatibu vipi. Maana wengi wanajua tu mchicha huu unaongeza damu, mchicha huu ni kama mboga. Kwa wale ambao wanakuwa wamepungukiwa na damu wanatumia mchicha ndio wanafahamu, lakini mchicha unatibu magonjwa mengi. Mchicha huu unasaidia vitu vingi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa leo ninaishia hapa, mufahamu huu mchicha, ila wakati wowote na muda wote nitakuleteni tiba katika hayo magonjwa niliyotaja hapa, unatibu vipi na unatumia vipi. Sina mengi zaidi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.